Mungu akubariki sana kwa kuja kwenye ibada hii nzuri sana. Mwambie ibada hii ni ibada ya kuguswa na Bwana. Bwana anakwenda kukugusa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinipa kitu hiki wakati tunatengeneza mpango kazi wa mwaka huu, kwamba siku ya leo, siku ya Sabasaba, iwe ni siku ya ibada maalum ya kumtamkia Bwana kwamba Bwana niguse. Na ujumbe wangu katika ibada hii una kichwa kinachosema umuhimu wa kuguswa na Bwana. Umuhimu wa kuguswa na Bwana. Wapendwa, iko miguso mingi tofauti tofauti duniani, iko miguso mingi, lakini leo nitaeleza umuhimu wa kuguswa na Bwana. Na kabla ya kuzungumza umuhimu wa kuguswa na Bwana, labda nizungumzie baadhi ya miguso. Kuna miguso ya kuguswa na watu. Watu wanaweza kukugusa wewe, wakafanya kitu fulani kwenye maisha yako, iwe unapopita katika matatizo au iwe katika jambo lolote la furaha. Watu wanaweza kukugusa na wakaacha kumbukumbu nzuri tu kwako. Huo nao ni mguso. Lakini tofauti na mguso wa Bwana, miguso ya watu ina ukomo. Miguso ya watu haina utoshelevu. Jamani, amina. Lakini kuna wakati mwingine, kuna aina nyingine ya mguso wa kuguswa na wewe mwenyewe. Yaani unajigusa mwenyewe, unafanya mambo fulani yanayokufurahisha, umejigusa wewe mwenyewe. Wewe unaweza kujigusa mwenyewe ukawa na furaha kwa sababu kile ulichotaka kujitendea. Unajua kuna mambo si tu tunawatendea wengine, tunajitendea sisi wenyewe. Ukawa umejigusa na umefurahi, lakini mguso wa namna hiyo pia ina ukomo, na furaha hiyo inawezekana ya kitambo tu. Lakini kuna mguso mwingine ni mguso wa kuguswa na adui. Adui anaweza kukugusa wewe, iwe shetani na majeshi yake, anaweza kukugusa wewe ghafla, akagusa mali zako, akagusa afya yako, kila kitu kikaanza kwenda vibaya. Tunakumbuka Ayubu haikuguswa, mali zake zikaguswa, afya yake ikaguswa, Mungu akazuia tu uhai wake usiguswe, lakini lao ni mguso. Lakini kuna mguso pia, kuna mguso mwingine wa aina ya tano, ni mguso wa wewe kumgusa Mungu. Ni mguso wa aina nne, wa aina ya nne, kumgusa Mungu. Jamani, amina. Wewe unamgusa Mungu, unafanya jitihada za kumgusa Mungu wako. Sasa nitakueleza tofauti ya wewe kumgusa Mungu na Mungu kumgusa wewe, kukugusa wewe. Jamani, amina. Unaweza wewe ukamgusa Mungu, unapambana kusogea kwa Mungu, lakini hiyo haitoshi. Wewe mwenyewe unajua sio wote wanaopambana kusogea kwa Mungu, Mungu anawaridhia wasogee kwake. Labda nimuite Baraka. Baraka njoo. Alafu uone tofauti Hebu Baraka, kazana, unataka kunisogelea uniguse mimi. Unaona? Baraka anataka kukazana kunigusa mimi. Endelea kukazana. Endelea kukazana. Unaona? Unataka kumgusa Mungu, lakini hata nikaacha niguse, lakini sijaridhia kuguswa kwako. Sijui kama mnanielewa. Lakini tunaposema mguso wa Mungu ambao ni watano, ni Mungu kuridhia. Unaonaje? Baraka anapofanya hivi, alafu mimi nimekaa hivi, alafu na nikifanya hivi, kuna tofauti, kunaonekana amekubaliwa. Jamani, amina. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya miguso hiyo mingine yote ina uzuri wake, japo mingine ina ubaya kama kuguswa na shetani, lakini kuguswa na Mungu ni jambo la kipekee sana. Tunapozungumza kuguswa na Mungu, ni ile connection yako na Mungu ya moja kwa moja. Hiyo namba moja. Connection yako na Mungu, mawasiliano yako na Mungu moja kwa moja, yaliyoridhiwa, yaliyokubaliwa. Lakini namba mbili, kuguswa na Mungu ni pale Mungu anapobadilisha mwelekeo wako. Mungu anapokugusa anabadilisha mwelekeo wako. Na wako watu Mungu atawabadilishia mwelekeo wao leo. Anakuambia mwelekeo hapana, unaelekea hivi. Lakini kuguswa na Mungu namba tatu ni pale Mungu anapokutokea kwa uwepo wake. Sio kila ukija kwenye ibada unatokewa na Mungu wewe. Sio kila ukija kwenye ibada unakutana na uwepo wa Mungu. Utaniambia pastor, kuna siku zingine nimekuja kwenye ibada nimerudi hivi. Si ni kweli? Na kuna siku nyingine unaweza kuingia kwenye maombi ukaomba na kuombaga, yameisha tu maombi ya mpangilio wako, lakini hali ya kutokewa na Mungu na uwepo wake hauioni. Lakini Bwana akiamua kukugusa, uwepo wake unakutokea na unakuwa dhahiri katika maisha yako. Lakini sio hilo tu, kuguswa na Mungu. Kuguswa na Mungu ni pale Mungu anapokuamsha kutoka kulala kwako usingizi. Wengine Mungu atawagusa leo, utaamka kutoka pale ambapo umelala usingizi. Hakuna aliyeguswa na Mungu analala. Hakuna. Mungu akikugusa unaamka, unachangamka, unauendea wajibu wako, unakuwa sio yule aliyekuwa goigoi tena. Unashangaa hii ni nini? Mungu amemgusa. Si hivyo tu, kuguswa na Mungu ni pale Mungu anakuchagua kwa jambo maalum. Kuna wakati mwingine Mungu anatugusa, anatutouch, kutuchagua kwa kazi maalum. Naomba Mungu akuchague kwa kazi maalum. Tuko wengi hapa, kila mtu akiingia kwenye kazi yake ambayo Mungu amemgusa afanye, hakuna kazi itabaki. Kwa kazi maalum. Unajua, kwa mfano leo nilikuwa kuja hapa nimekuta hapo wanatakiwa kufagia. Kunahitaji mguso tu. Lakini bila mguso tutaongea na kuongea hata wewe na mashemasi 200. Lakini kukuwa una mguso, kuna mtu anaelewa wajibu wangu ni huu, wajibu wangu ni maua, wajibu wangu ni mapambo ya kanisa, wajibu wangu ni usafi, wajibu wangu ni yatima, wajibu wangu ni wajane. Mungu anakuchagua kwa kazi maalum. Mimi kwa mfano nikwambie ukweli, ninapokosa wanafunzi wa vyuo vya Biblia nasikia vibaya. Kama jana Nimefikiria nikakuta kumbe Mtama hakuna mwanafunzi wa kutoka hapo. Moyo unauma, nasema nani nimchomeke kwenda Mtama? Ni Bwana alinigusa kwa kazi maalum. Na wewe naomba Mungu akuguse leo. Tutapitia maandiko, nayo maandiko ya kutosha kwa jambo maalum. Mungu anapokugusa maana yake nyingine ni kukutokea kwa kazi maalum, ni kukuchagua kwa kazi maalum. Lakini nyingine kuguswa na Mungu ni pale Mungu anapoingilia kati kufanya jambo kwako ambalo liliona ni gumu. Liko jambo lilikuwa gumu kwenye maisha yako, lilikulemea, ukawaza na kuwazua, lakini Bwana akikutokea, akikugusa, hilo jambo lililokuwa gumu linageuka kuwa jepesi. Jamani, amina. Sasa nataka tupitie miguso mitano tu katika Biblia. Miguso mitano tu, mitano tu katika Biblia. Miguso mitano, miguso mitano ambayo naiona katika Biblia takatifu. Miguso mitano. Miguso mitano. Miguso mitano. Mguso wa kwanza nitasoma kitabu kile cha Mwanzo. Fungua pamoja nami kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 32. Mwanzo sura ya 32 mstari kuanzia wa 24. Kuanzia wa 24. Unasema hivi: Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi akamgusa. Hebu sema akamgusa. Panapo uvungu wa paja lake ukateguka, uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hautaitwa Yakobo, hautaitwa Yakobo tena, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na wanadamu umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini kuniuliza jina langu? Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Huu mguso nimeupa jina mguso ulioleta mabadiliko makubwa na kuona mustakabali wa maisha yako. Mguso unaoleta mabadiliko makubwa na kuona mustakabali wa maisha yako. Hapa tunamuona Yakobo. Huyu jamaa alizaliwa na ndugu yake Esau, mapacha, na walianza ugomvi na ndugu yake wakiwa tumboni. Yakobo akazaliwa huku mbele akiungana na mamake, akafanya ujanja wa kunyang'anya uzaliwa wa kwanza wa kaka yake. Kukazuka uadui, Yakobo akakimbia akaenda kwa mjomba wake Labani, kaishi miaka mingi huko. Bwana akambarikia Yakobo kwa mamali mengi, na ule ujanja aliofanya kwa mjomba wake wa kufanya wanyama wengi wanaozaliwa wawe wa upande wake. Yakobo ana mali za kutosha. Yakobo ana kila kinachotakiwa, lakini Bwana hayuko pamoja naye. Nisikilize, unaweza ukawa na vitu vingi na kila kitu kinakuendea sawa, lakini Bwana hayupo. Unaweza hata ukawa na huduma. Pakafika mahali Yakobo akaacha mali zake, Yakobo akaacha wake zake, akaamua kukaa mahali peke yake. Wakati akikaa peke yake, anatafuta kitu cha ziada, anaangalia kila kitu ninacho, lakini sina connection yangu mimi na Bwana. Na hilo ni jambo la kuyakinika kwako wewe. Pamoja na mambo yote, usijifiche kwenye kundi, usijifiche kwenye ushirika. Lazima wewe binafsi uhakikishe una connection yako na Mungu. Biblia inasema akakaa peke yake, anawaza maisha haya ni nini? Hizi mali zinanisaidia nini? Sina mwelekeo na Bwana. Akakaa peke yake. Biblia inasema Mbingu zikamhurumia. Na alipokuwa peke yake alikuwa anamtafakari Bwana. Mara ghafla akashuka malaika. Yakobo akasema hapa hapa. Huyu malaika anaenda akashuka akaondoka. Sasa napambana naye hapa hapa. Napambana naye hapa hapa. Akakamatana na yule malaika. Akakamatana na yule malaika. Anamwambia sasa, nimechoka, sikuachi usiponibariki.
Biblia inasema, unajua kilichokuwa kimetokea, kilikuwa kilichokuwa kinafanyika pale, kilikuwa kinafanyika kama mimi nilivyofanya na Baraka. Maana yeye anang'ang'ania alafu anamwacha tu. Hamfanyi chochote, niache niondoke. Niache niondoke. Kuna watu mnafanya ibada ni kama Mungu anasema niache niondoke. Unachofanya hapa hamna chochote. Kule kupambana kwa Yakobo tunaziita jitihada za mtu binafsi za kumtaka Mungu. Sasa wanasema jitihada za mwanadamu hazizidi nini? Hazizidi nini? Waswahili wanasema jitihada za mwanadamu hazizidi nini? Una jitihada sana zako, Mungu anaziangalia tu.
Na Yakobo alikuwa anadai haki. Kuna wakati uko hapa unadai haki, unaona kama Mungu hajakutendea moja mbili tatu, unaona kama Mungu kwa nini anaruhusu hili na hili nipate.
Mungu anakuangalia tu, niache bwana, wewe una fursa yoyote, niache. Baadaye alipoona huyu anafanya mchezo akamtengua pale, mshipa moja pa. Baadaye akamuuliza jina lako nani? You know your name? Unajua jina lako? Nani? Akasema Yakobo. Unajua maana ya Yakobo ni udanganyifu. Hili jamaa lilikuwa linatembea na miujiza ya Bwana, lakini bado ni mdanganyifu, bado ni mwongo.
Kitendo cha Bwana kumgusa Yakobo, akabadilisha mwelekeo Yakobo, akamwambia tangu sasa hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Naye mwenyewe anakiri, anasema nafsi yangu sasa imemwona Bwana na nafsi yangu imeokoka. Akapaita mahali pale Penueli. Nataka na leo Bwana abadilishe mwelekeo wa maisha yako.
Kuna mtu ananielewa?
Abadilishe mwelekeo wa maisha yako. Inawezekana una kipawa, inawezekana una baraka, lakini bado mwelekeo wa maisha yako unahitaji mabadiliko makubwa.
Mguso wa Bwana utakupa mabadiliko. Utakuwa sio wewe. Ingetoa nafasi kama kuna watu wana experience hiki kitu wangesema kwamba mimi nilipookoka tangu hapa na hapo nilikuwepo tu, lakini kutoka siku fulani kuna kitu kilitokea kwenye maisha yangu. Huo ndio nauzungumza hapa, mguso wenye kuleta mabadiliko unaokufanya wewe usiitwe Yakobo tena, uitwe Israeli. Mguso mwingine. Kwa hiyo hapa tunaona tunaondoka kwa namna hiyo. Mguso mwingine wa pili nimeupata kwenye kitabu kile cha Isaya. Soma na mimi kitabu cha Isaya sura ile ya 5. Tutaenda kuomba muda sio mrefu, kumwomba Bwana atukuse na tuweke mkono mtu leo. Bwana mwenyewe akuguse. Isaya sura ya 6 kuanzia mstari wa 5. Biblia inasema, nitaeleza huu mguso unaitwaje. Ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambao alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama hili, tazama hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nitume mimi na nani, nimtume nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, mtume Bwana. Mguso huu nimeupa jina ya kwamba utakaso wa midomo yako. Hapa tunamuona nabii Isaya. Isaya ni miongoni mwa manabii wakubwa, na umaarufu wake ulitokana na kifo cha mtu.
Kifo cha Uzia ndio kilimpa umaarufu. Alipokufa Uzia tu, Isaya akamwona Bwana. Isaya ni mmoja wa nabii maarufu sana, na kitabu chake kinaheshimiwa sana, kina upekee sana katika vitabu vya Agano la Kale. Yeye ni nabii mkuu miongoni mwa manabii wakuu wa Agano la Kale. Lakini Isaya, moja ya umaarufu wake sio alikuwa nabii yeye tu, alikuwa yeye nabii na mke wake, na mke wake alikuwa nabii wa Bwana. Kwa hiyo maana yake ile nyumba ilikuwa ni fire, nyumba ilikuwa ya moto. Lakini Isaya kwa mujibu wa haya maandiko ilikuwa ana umaarufu kwenye huduma, lakini hajawahi kukutana na uwepo wa Bwana wenyewe kabisa. Siku hiyo Bwana akamtokea. Alipomtokea akaanza kuona madhaifu yake. Biblia inasema akasema, ole wangu kwa kuwa mimi nina midomo michafu, lakini naishi katikati ya watu wenye midomo. Naomba nikuulize mtu wa Gosheni, huyu alikuwa apigi mswaki? Alikuwa apigi mswaki? Alikuwa asukutui mdomo? Unafikiri maana yake nini? Huyu pamoja na kwamba ni mtumishi wa Bwana alikuwa anaongea ovyo, na alikuwa na kikundi cha midomo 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 midomo.
Mimi ningesema Isaya anawakilisha kanisa la sasa.
Watu wako hapa ni manabii wa Bwana. Kila anayesimama altareni hapa kuzisema habari zake, hata kama unaimba, wewe ni nabii wa Bwana.
Lakini midomo, muulize mwenzako, lakini midomo.
Unaimba mapambio, unamsifu Mungu, unasimama unafundisha, unasimama unaimba, ukitoka dakika mbili
midomo michafu jumlisha midomo. Mwambie jirani yako, liko kaa la moto leo, liko kaa la moto leo,
likutakase midomo yako.
Unajua nyinyi hamjajua, mimi kuna kitu Mungu alinionya sana. Hivi mnaelewa, katika watu kuna watu wazuri, yani watu wazuri kisura na watu wabaya kisura, mnaelewa? Kwani hawa na mwenyewe mpaka mhusika anaonekana yeye ni mbaya kabisa kisura, sawa? Mwingine alivyokaa hivi unafikiri ngombe hivi. Lakini Mungu alishanionya karibu mara tatu kujadili sura za watu. Alishanionya kabisa. Yaani hata alitokea kwanza, angalia yule anaenda unafikiri anarudi. Hawa watu ni kazi ya mikono yangu. Hawa watu nini? Nasema Mungu naomba nisamehe. Naomba Mungu fanye nini? Muulize mwenzako, wewe hujafunza hiyo. Hujacheki. Na wengine hivi chenye kimama kile yule baba alikipendea nini? Angalia kinavyotembea unafikiri dudu la kwenye maji. Lakini huyo ni kazi ya mikono ya Mungu. Kwani alijiumba? Kwani alijiumba? Mimi kama mtumishi wa Mungu, mhubiri wa madhabahuni, hiyo ilikuwa kesi kwangu. Sasa hivi hata nione sura imegeukia hapa, nasema asante Yesu. Sababu hii ni kazi ya mikono ya Mungu. Wewe unapateje nguvu ya kuwanena watu walioumbwa na Mungu? Na hata huyo aliyepinda mdomo bado anaitwa ameumbwa kwa mfano wa nani? Kwa Mungu, kwa mfano wa Mungu. Kwani Mungu anafanana na nani? Nani anasema anafanana na ukoo wa yeye, anafanana na Wasukuma, yuko hapo. Lakini yeye anasema kila aliyemuumba amemuumba kwa mfano. Mwambie jirani yako, hata mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na huyo atasema mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, na yule mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo kama Mungu nataka muone yuko kama sura yangu. Na yule atasema kama sura yangu, na yule kama sura yangu. Ingawa tafsiri ni kwamba viko vitu tunavyofanania na Mungu, sio hii body structure. Lakini huyo huyo hata kama ana sura kama kopo, ndani yake kuna idea ya Mungu. Ni creator, anaweza kuumba vitu vikatokea huyo. Jamani, amina. Ni creative huyo. Lakini yako mambo mengi tunaongea vibaya kwa vinywa vyetu. Mnasengenyana. Mkimalizana nyinyi mnaenda kwa viongozi wa idara, mkitoka mnahamia mashemasi, mkitoka mnahamia wazee, mkitoka hapo mnakwenda mpaka na madhabahuni.
Wamejeruhiwa mioyo, wengine wameharibika. Hata mimi ashukuriwe Mungu tu ananishika kwa mkono wake, ningekuwa nimeharibika. Kwa sababu na hawa watu wanaongea hivi, wanaelewa maumivu ya utumishi. Wewe nikuulize, hebu unajua maumivu ya utumishi? Si hata hebu mshukuru Mungu. Nina miaka 35 nasimama nahubiri hapa madhabahuni kwa Bwana. 35 years, miaka 35. Sio nazungumzia uzoefu, lakini nazungumzia kutembea muda mrefu kwa mateso mengi. Miaka 35. Hivi kuona mpaka leo nilipo, si neema ya Mungu. Mtu kuendelea kufanya kitu hicho hicho kwa muda wa miaka 35 ni mchezo. Eh? Ni kitu kidogo. Kinahitaji kusemwa, kinahitaji maombi. Eh? Wako watu wameisha kabisa. Wengine walifungua kanisa wakakaa miaka 2 wakakimbia, hawapo. Wengine waliishia chuo cha Biblia mwaka wa kwanza, hawapo. Kwani ni uongo? Eh? Humu njiani kuna milima, kuna mabonde, kuna mateso mengi yanahitaji maombi yako kuniinua ili nimalize mwendo pamoja na Bwana. Sikujiita, aliyeniita ananielewa. Lakini unajaza maumivu, unajaza maumivu, unajaza maumivu, unajaza maumivu. Isaya anasema mimi nina midomo michafu na watu ninaokaa nao ni wenye midomo michafu.
Mwambie jirani yako kama una midomo michafu, kaa la moto liko madhabahuni leo. Na mwambie nitakuhama. Mguso wa Bwana unatuondoa kuwa na midomo michafu. Hatuwezi kuwasema wenzetu vibaya. Wale wanaopitia matatizo na mateso, badala ya kuwasema vibaya tutawaombea. Wale wanaoshindwa safari ya kwenda mbinguni, badala ya kutengeneza uteti wa maneno maneno, tutawaombea. Utakaso wa kinywa. Tumesema Isaya alikuwa nabii, lakini alikuwa na shida kwenye midomo yake, anaita mwenyewe midomo michafu, na pia alikuwa na kampani yake mbaya. Maana ameelewa Isaya kwamba jambo la pili sio la kwanza. La kwanza ni mimi mwenyewe, la pili ni kale katimu kangu. Mgeukie mwenzako mwambie katimu kako unakajua. Wale wawili watatu wa karibu na wewe wakoje mnapoonana? Mnalingana na Isaya? Na tunaona kaa lilitoka madhabahuni likamsafisha Isaya. Sasa Isaya anakubali huduma. Inapopigwa mbiu, nimwite nani? Nimtume nani? Isaya anasema nifanye nini? Natamani kaa hili likusafishe uwe tayari kwa ajili ya utumishi. Mguso wa tatu. Mguso wa tatu kwa kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9 unasema, ndipo Bwana akanyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Huu mguso ulihusika na kuondolewa woga na kuwekewa kinywani maneno ya kusema. Huyu ni Yeremia. Bwana amemwita Yeremia akiwa na miaka 7. Yeremia anatoa sababu. Kama wewe unavyotoa sababu ya kutumika, Bwana anataka utumike, una sababu nyingi. Nataka nikwambie, kama uko kwenye ibada hii, uko mguso wa kipekee kwenye maisha yako. Bwana hataki sababu anapotaka kutuma kazini. Yeremia akasema, mimi ni mdogo, siwezi kusema, sijui nini na nini. Biblia inatuambia Bwana kaenda akagusa kinywa cha Yeremia, na alipogusa kinywa cha Yeremia aliondoa woga, alafu akaweka maneno kinywani ya kusema, wewe ambaye unasikia kuifanya kazi ya Bwana, yuko Bwana anaondoa woga kwenye ibada hii. Shemasi, yuko Bwana anaondoa woga kwenye ibada hii. Mhudumu, yuko Bwana anaondoa woga kwenye ibada hii. Mwana praise team, ukiambia ongoza ibada, unakuja uelewi maneno ya kusema. Namba 1, Bwana anakwenda kuondoa woga. Namba 2, anaweka kinywani maneno ya kusema, sio maneno yako, yanatoka kwa Bwana. Wewe ni kiongozi wa idara unayewaza namna gani naongoza ibada hii, idara hii, katika Jina la Yesu. Uko mguso wa Bwana leo wa kukuondolea woga, alafu na Bwana anaweka maneno kwenye kinywa chako, anaweka maneno kwenye kinywa chako. Hutawaza niseme nini, yeye mwenyewe atakupa ya kusema na hao watu. Bwana Yesu asifiwe.
Mguso wa kuondolewa woga na kuwekewa maneno ya kusema. Mguso mwingine wa nne. Nataka nimalize tuombe. Tulikubaliana saa 2 ikiwezekana tutoke hapa. Mguso wa nne uko kwenye kitabu cha Yeremia. Yeremia pale pana mistari mitatu nitaisoma. Kitabu cha Yeremia. Na no, sio Yeremia. Kitabu cha Danieli. Tumetoka kitabu cha Yeremia kinamzungumza Yeremia mwenyewe. Sasa tunaenda kitabu cha Danieli ambacho na chenyewe kinamzungumza Danieli mwenyewe. Sura ya 10. Danieli sura ya 10 mstari wa 10. Tasoma mstari wa 10 alafu wa 16 na wa 18. Wa 10 unasema, tazama mkono ukanigusa, akaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Mstari wa 10. Mstari wa 16. Wa 16 unasema hivi. 16 unasema, na kumbe mmoja mfano wa wanadamu akanigusa midomo yangu, ndipo nikafungua kinywa changu nikasema, nikamwambia yeye aliyesimama karibu nami, e Bwana wangu, kwa sababu ya maono haya huzuni zangu zimenipata tena, hata sikusaziwa na nguvu. Huo mstari wa 16. Danieli 10 mstari wa 10 tumesoma, mstari wa 16 tumesoma, wa 18. Kisha mmoja mfano wa wanadamu akanigusa tena akanitia nguvu. Bwana asifiwe. Danieli alikuwa kwenye maombi ya majuma matatu, anatafuta uwepo wa Bwana majuma matatu, 21 days, siku 21, ametulia mahali pamoja, nothing happened, hakuna kinachotokea. Tunaposema mguso wa Bwana, hatuzungumzi juhudi zako, tunazungumza pale Mungu sasa anaingilia kati. Siku ya kwanza mpaka ya 21 hamna kitu kinatokea, yuko pale Bwana akatuma malaika. Anaposema mfano wa mtu ni kwa sababu Mungu anapotuma wajumbe wake kuja kwetu, wawe ni malaika, hawaeti kama malaika, wanakuwa mfano wa nani? Ni Mungu mwenyewe ametuma wajumbe wake.
Wakati akaendelea kuomba, Danieli amechoka siku hizi 21. Kuna miguso mitatu tunaiona ambayo ilimkuta Danieli. Miguso mitatu. Mungu anakuja kwa Danieli ili kukutana naye. Danieli anaguswa na Mungu mara tatu. Mguso wa kwanza ambao uko kwenye sura 10 mstari wa 10, anaguswa ainuke kutoka kwenye usingizi mzito na kuchoka na kukata tamaa. Na mimi naomba Bwana akuguse uinuke kutoka kwenye usingizi na hali yako ya kukata tamaa. Alikuwa amelalia uso, amechoka, anasema hamna kitu, ninajitaabisha bure. Wako watu ni kama wamelalia uso leo, wamechoka na mambo ya kanisa, wamechoka na mambo ya Mungu, wanaona ni kama Mungu asikii. Come on, nataka nikwambie Bwana anasikia, na leo anakwenda kukugusa dabo dabo katika maeneo yako yote. Huu mguso wa kwanza kwenye mstari wa 10, anaguswa ainuke kutoka kwenye usingizi mzito na kuchoka na kukata tamaa kwake. Lakini pia haikutosha, mstari wa 16 anaguswa mguso wa pili, anaguswa afumbue kinywa chake, aongee.
Yaani ilifika mahali Daniel ameacha kuongea. Kuna maombi yanaitwa maombi ya ukimya. Unafanya nini? Maombi ya hatari sana. Wahehe wanasema ne ngatuke. Ukiona mhehe anasema ne ngatuke, anza mbio. Yaani anakuangalia anasema ne ngatuke. Pengine ameongea ongea ameona uelewi, anasema ne ngatuke. Yaani mimi nimenyamaza. Sasa anatekeleza ndani, huyu ni mbomoe ubongo, ni mbomoe nini? Anajadiliana na mwenyewe na serikali yake. Sasa Danieli alifika mahali akaamua kufanya nini? Kunyamaza. Ameguswa, amenyanyuka, lakini anaangalia tu. Akaguswa kinywa chake aongee.
Mwambie jirani yako endelea kuongea. Maana Mungu sasa alikuwa amekuja, ule uwepo aliokuwa na utaka tayari umefika. Sasa amebaki anaangalia Akaambia come on, ongea sasa. Na mimi nataka nikwambie mguso huu utakufanya uwe mwana maombi. Yale maombi yaliyokata ataanza kuja ya kumwambia Jehova. Na alipoguswa Danieli akaanza kuongea.
Mguso wa tatu anayoguswa Danieli. Hii tuko kipengele cha 4, lakini hivi ni vipointi pointi tu. Kipengele cha 4, sikisema miguso yake. Kipengele cha 4 nasema kutiwa nguvu katika maombi ya kusubiri. Maana tatu tulikuwa tunaongea kuondolewa woga na kuwekewa kinywani maneno ya kusema, sawa? Hiki tunakiita kutiwa nguvu katika maombi ya kusubiri. Kuna maombi ya kusubiri, sio kila maombi ya kuchukua tu haraka. Maombi ya nini? Ya kusubiri. Usitake kila kitu kiive haraka, vingine vinachukua muda. Utapata kuku wa kisasa tepetepe. Kama unataka kuku ya kienyeji, unapaswa ivumilie na nyama yake tamu hivyo hivyo. Na katika haya maombi ya kusubiri ndio tunaona miguso mitatu. Daniel anaguswa hapa. Mguso tumesema wa pili, anaguswa ili afungue kinywa chake afanye nini? Aseme.
Lakini mguso wa tatu 10:18 anaguswa atiwe nguvu kumsikiliza Mungu tena.
Anasema alikuwa hana nguvu. Mjue anatoka yuko kwenye maombi. Hajala. Lakini sio hajala tu. Kachoka siku nyingi. Anaguswa atiwe nguvu. Na wewe huhitaji kuguswa ili uamke tu. Huhitaji kuguswa ili uongee tu. Unatakiwa uguswe na Bwana ili utiwe nini? Utiwe nguvu. Utashangaa yale ulikuwa unaona magumu sasa yanakuwa mepesi. Kwa nini? Yuko Bwana amekutia nguvu. Jamani, amina. Tumemaliza huo mguso wa 4 wa kutiwa nguvu katika maombi ya kusubiri wenye vipengele vyake hivi. Naenda mguso wa 5 ambapo naenda kumalizia. Nikimaliza hapa pengine nitaongea kidogo mambo mazingira au maandalizi ya miguso hiyo ili itokee. Huko kwenye kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 14. Mguso wa tano. Luka sura ya 7 mstari wa 14. Mstari wa 14 unasema hivi:
Akalikariria, akagusa jeneza, wale waliokuwa wakichukua wakasimama.
Akasema, kijana, nakwambia inuka. Makofi kwa Bwana Yesu. Huu tunaita mguso wa kurejesha uhai.
Hapa walikuwa wanakwenda kumzika mtoto mmoja wa pekee wa mwanamke mjane. Kundi la watu wanakwenda kumzika yule mtoto.
Wamesubiri kwa desturi ya Wayahudi ya kwamba mtu akifa huwa anaweza kurudi. Wamesubiria hajarudi. Sasa pamefika mahali kwamba sasa tunatakiwa tukamzike. Umeelewa?
Iko mikono mingi
iligusa maiti.
Mikono ya watu wale wanaomsaidia anapomalizia kukata roho, mikono ya waoshaji, mikono ya wapaka mafuta, mikono ya wanyanyuaji kumweka kwenye kifaa cha kubebea cha nyakati hizo kwenda makaburini, mikono ya wanaobeba.
Nataka nikwambie, umeguswa na mikono mingi. Uko mkono wa kipekee wa Jehova hapa.
Uko mkono wa kipekee wa Jehova hapa. Umeguswa na mikono ya wachungaji, umeguswa na mikono ya wainjilisti, umeguswa na mikono ya mashemasi. Uko mkono wa Bwana unazidi mikono mingine yote.
Mikono mingi iligusa huyu mtu. Nothing happened, hakuna kilichotokea.
Maandiko yanasema wakati wanaendelea na ule msafara, mikono mingi imeshika lile jeneza kwenda kuzika. Hatima ya huyu mwanamke mjane imepotea. Anawaza maisha baada ya sasa itakuweje? Alikuwa ameshafiwa mme, hayupo, hatuelewi kama aliwahi kuzaa watoto wengine, kama aliwahi kuzaa manake na wao walikufa. Kalibaki katoto kamoja kapekee, wanakwenda kukazika.
Yesu alipoangalia ule msafara wa kwenda makaburini, akaustopisha, akaenda akawasimamisha. Alipowasimamisha akagusa lile jeneza. Alipogusa lile jeneza, kijana akanyanyuka. Uko mguso wa kurejesha uhai wako wa kiroho hapa. Uko mguso wa kurejesha uhai wako wa kiroho hapa.
Katika jina la Yesu Kristo. Sielewi nini kimekufa, lakini mguso wa Bwana Unaweza kurejesha vyote vilivyokufa, afya iliyokufa, uchumi uliokufa, unaweza kurejea kwa mguso wa Bwana. Kilo kilichokufa kinaweza kurejeshwa kwa mguso wa Bwana.
Namalizia mazingira yanayoweza kuruhusu Mungu aachilie mguso wake. Mazingira, na nizungumze mazingira matatu. Mazingira ya kwanza, wakati tunapoonyesha juhudi ya kumtaka Bwana,
Wakati tunapoonyesha juhudi ya kumtaka Bwana, wakati tunapoonyesha juhudi ya kumtaka Bwana, wakati tunapoonyesha juhudi ya kumtaka Bwana. Yakobo alionyesha juhudi ya kumtaka Bwana, amekaa anang'ang'ana na Bwana, ameacha mali, yuko peke yake, anasema hapa nataka Bwana tu anitokee. Ameacha wake zake, amebaki peke yake, anaonyesha juhudi ya kumtaka Bwana. Bwana akajua huyu Bwana amemaanisha. Na wewe umekuja kwenye ibada ya asubuhi hii, umeonyesha juhudi ya kumtaka Bwana na kuhakikisha mguso uko hapa, na kuhakikisha mguso uko hapa.
Lakini mbili, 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 mbili. Jambo la pili hilo tumeliona kwa Yakobo, alikuwa na juhudi ya kumtaka Bwana, anashindana na Bwana mpaka anamwambia wewe umeshindana na Bwana, umeshinda. Anasema sikuachi usiponibariki. Haya maneno yasemwe na leo na kanisa haya. Unajua yasemwe na leo na kanisa. Leo kanisa linasema hivi, Bwana usiponibariki na kuacha. Lakini huyu anasema usiponibariki siku. Unajua sentensi tofauti hizi. Wewe unasema Bwana usiponibariki na kuacha. Lakini huyu anasema usiponibariki ndio sikuache kabisa. Sikuachia hapa mpaka unibariki. Maneno haya huyu Mungu akasema huyu amedhamiria. Wacha aguswe. Mguso wa kipekee. Mazingira ya pili. Mazingira ya pili.
Wakati Mungu anaona vipo vikwazo mbele yako vya kuzuia kusudi lake.
Alois anataka kunifilisi jana aliongea kidogo haya.
Kama Mungu anaona kuna vizuizi ambavyo vitazuia kusudi lake,
analeta mguso wake. Analeta mguso wake. Sema amen.
Aliona hivyo vizuizi kwa Isaya, kwamba Isaya ni nabii mzuri sana, lakini ana kizuizi, ana midomo michafu, lakini huyu ananifaa. Yuko mtu ana midomo michafu hapa, lakini unamfaa sana Bwana. Mungu anataka pambane na hivyo vizuizi. Huwezi kumtumikia Mungu na udhaifu wako. Our God is holy. Our God is perfect. Mungu wetu ni mtakatifu, Mungu wetu ni mkamilifu. Anapoona kuna vizuizi ambavyo vitafanya kusudi lake lisitimie, anaviondoa kwa kukugusa mguso wa kipekee, hivyo vizuizi viondoke.
Wewe ni mzuri sana, mwambie jirani yako wewe ni mzuri sana, ila hivyo vitakataka hivyo Mungu anataka viondoke. Mwambie hivyo hivyo ili kusudi lake litimie. Amefanya hivyo kwa Isaya, kizuizi kikiwa midomo michafu. Amefanya hivyo kwa Yeremia, kizuizi kikiwa ni woga. Huwezi kumtumikia Mungu na woga. Timotheo wa pili 1:7 inasema hatukupewa roho ya nini? Tumepewa roho ya ujasiri. Sisi tunapomtumikia Mungu ni makamanda, lazima tuwe na nyuso kama za simba. Woga ni kikwazo. Ukiamua utahubiri kesho, miguu inaanza kuingia tumboni. Lazima kizuizi hicho cha woga akiondoe ili uwakilishe message yake kama anavyotaka. Utakutana na sura ngumu, umeshika Biblia unasema hii ninavyoenda kuwahubiria wale wananieleweje? Juzi nilikuwa nahubiri msibani huko, nikutana na sura ngumu, wako na dini wako, mwingine amekuja na kwaya zao zimepiga kwaya pale na miungurumo, oh. Wamekaa kulia kushoto na mavazi yao, nikasema hapa ndio hapa hapa. Wananiangalia wanaona kama naogopa tu. Unajua mimi ninapotaka kuanza kuhubiri, mtu anaweza kusema siwezi. Kunipa kusalimia ndio kabisa sasa. Wewe hata hubiri nini? Mimi kumbe nawaambia tunadumbulizia tu. Sema Bwana hapa ndio hapa hapa. Nawaambia leo ndio leo hii nakufa na watu hapa. Lazima nivute hii nguzo. Ibonde watu wabondeke kweli kweli. Lakini kulikuwa pana types za watu pale ambao unaona hawa waambiliki wengine wameshuka na magari zao, unafikiri unaandishi, unafikiri nani usalama wanaofanya nini? Nikamwambia hata kama mtakuwa usalama hapo uko usalama wa mbinguni. Nilipopewa Biblia tu, nilipopewa muda tu, nikakamata mic, nikapiga salamu ile ya kiprotocol, mpendwa, wapendwa wafiwa, sijui wapendwa nini, wakafikiri mwanasiasa. Nikasema mtajua mbele mimi ni mwanasiasa au mwana mbinguni. Nimekomaa kabisa, kila mtu namuona mdogo kama kamburukusi tu hivi.
Lakini kama sio nguvu ya Mungu ya kuondoa hicho kizuizi, utaanza kujikaza, Bwana asifiwe, asifiwe sana, asifiwe kwa upendo, asifiwe kwa uzima. Sasa Mungu huwa anaondoa vizuizi hivyo ili tuyatimize makusudi yake. Amen. Jamani, amina. Yes, nimemwambia binti yangu Glad jana nikasema very nice. Your sound is very nice, sweet sound. But you have not confidence. Tomorrow is tomorrow. Now I'm telling you, my daughter, today is today. Holy Spirit is here. You're going to full nondo Holy Spirit today. Nataka usimame hapa ukiwa jasiri. Usimame hapa ukiwa jasiri mwana baba, usimame jasiri mwana dada. Sio mbwembwe ya yes yes, haleluya yes. Kumbe yes zile unataka zijazie woga. Lakini mazingira mengine, msimamo madhabahuni, mazingira mengine ambayo huwa yanakuwa mazingira ya Bwana kukugusa ni wakati kuna kuchoka na yasiyowezekana yamesimama mbele yako. Yaani wakati Mungu anaona dalili ya kuchoka, lakini anaona dalili ya yasiyowezekana yamesimama mbele yako. Mungu hajitokei kwenye vitu vyepesi vyepesi. Kwenye vitu vyepesi vyepesi, wacha atokee binamu yako. Kwenye vitu vyepesi vyepesi, wacha atokee shangazi yako. Wacha atokee mchungaji wako Kalinga. Mungu anatokea kwenye vitu tafu, vitu unavyoona ni vigumu, wakati kuna kuchoka na yasiyowezekana yamesimama mbele yako. Ndivyo ilivyokuwa kwa Danieli. Danieli alikuwa anachoka na yasiyowezekana yako mbele yake. Na kama mjui, miongoni mwa vilio vya Danieli, kwa nini analia anafunga funga hivi? Waisraeli wako utumwani, miaka 70 imeshaisha. Miaka mingapi? 70. Mnajua 70 nyinyi? 70 watu wanateseka, wako nje ya kwao. 70. Inachosha, haitoshi? Akipitia maandiko yanasema baada ya miaka 70 watu wale watarudi wapi? Kwao. Anaona warudi. Danieli anaomba, alafu maombi haya anaona ni kama yajibiwi. Hata wewe ungechoka usingechoka? Sasa unapokutana na mambo hayo yanayojirudia rudia, yanayoonekana hayawezekaniki, mazingira ya namna hiyo, hayo ni miongoni mwa mazingira ambayo Bwana anatokea. Mazingira ya huyu mwanamke, wanasayansi, madaktari wa zamani hizo, matabibu wanasema kisha kufa tunakwenda kuzika. Hamna mtu, hamna mjumbe ataingilia kati hapo. Hakuna tabibu ataingilia kati hapo, maana vipimo vyao vimeonyesha huyu amekufa, ni wa kwenda kuzika. Msafara wa kwenda makaburini. Hayo ni mazingira yasiyowezekana. Hayo ndio mazingira Mungu huwa anagusa. Simama pale ulipo. Kota mana mashanda rabakaya so darabakaya so. Hebu njoo madhabahuni, acha vitu. Shemasi mmoja tu abaki hapo nje, haruhusiwi mtu kutoka sasa. Shanga mokali asinda rabakata. Njoo madhabahuni wote. Panga mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Njoo ukiwa kwenye maombi. Tutakuwa tunaimba pambio hii, wimbo unaosema naomba uniguse Bwana. Praise team karibu. Huu muda sio muda wa kumwangalia mtu, ni muda wa kuomba wewe mwenyewe binafsi. Na wachungaji njooni msimame huko madhabahuni, tutaelekea watu. Shenda makanda na mashika.
Bwana,
Nyosha mkono wako juu namna hii.
naomba uniguse,